Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar yenyewe imesema inatambua jitihada za taasisi binafsi za kusaidia kuinua kiwango cha elimu visiwani humo. Makamu wa pili wa Rais Balozi Seif Ali Iddi ameeleza hayo wakati wa hafla ya utoaji wa zawadi ya kompyuta mpakato kwa wanafunzi 96 waliofanya vizuri katika mtihani wa kidato cha sita mwaka 2018 kwa shule za mkoa wa Mjini Magharibi. Mwandishi wetu Ali Isa ndiye mwenye taarifa ifuatayo.
Katika kuwapa motisha wanafunzi waliofanya vyema kwenye mtihani huo, wadau mbalimbali wanaungana pamoja kuwapongeza wanafunzi hawa waliopata ufaulu wa daraja la kwanza katika mkoa wa Mjini Magharibi. Katika matokeo hayo, wanafunzi 1264 sawa na asilimia 94 ya wahitimu wa kidato cha sita wamepata ufaulu wa daraja la kwanza hadi la tatu katika mkoa huo. Hapa makamu wa rais anasisitiza nidhamu kwa wanafunzi ili waweze kufanya vyema katika masomo yao.
Tutambue kuwa ufaulu na nidhamu ni watoto pacha. Mwanafunzi mzuri ni yule mwenye nidhamu. Kwa kiasi kikubwa, nidhamu husaidia kujenga ufaulu vyuoni na maskulini. Nidhamu kwa upande wake ina umuhimu mkubwa katika kumsaidia mwanafunzi katika ufaulu wake.
Mkoa wa Mjini Magharibi umeweka mikakati imara ili kuunga mkono jitihada za serikali za kuimarisha miundombinu na kuweka mazingira mazuri yatakayowezesha kuinua viwango vya ufaulu kwa wanafunzi wote wa skuli za msingi na sekondari.
Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Riziki Pembe Juma, amesema serikali inaendelea na uboreshaji wa miundombinu ya elimu ili wanafunzi waweze kusoma kwenye mazingira bora na kusaidia kuongeza kasi ya ukuaji wa kiwango cha elimu visiwani Zanzibar.
Na mwaka huu 2018 Mheshimiwa mpendwa Rais wetu ametoa nafasi za scholarship za SMZ 30.
Namshukuru Allah kwa kunijalia kupata zawadi hii na najisikia vizuri kwa sababu kama kupata zawadi hii inaonyesha kwamba tunathaminiwa na inaonekana juhudi yetu ambayo tumeitoa katika kufanya vizuri, maanake tumesoma kwa bidii kubwa mpaka kufikia tumepata daraja la kwanza.
Kwa sisi tunajisikia furaha sana kwa sababu kama hivyo chuoni lazima uwe na hizo laptop tunaweza kutumia. Kwa hiyo tunaona tumesaidiwa kiasi fulani, alhamdulillah.
Jumla ya wanafunzi 96 waliofanya vizuri katika masomo yao ya kidato cha sita na kubahatika kupata ufaulu wa daraja la kwanza, leo hii wamekabidhiwa kompyuta mpakato ambazo zitawasaidia katika masomo yao ya chuo kikuu. Kutoka viwanja vya Mapinduzi Square, Kisonge mjini Unguja, mimi ni Ali Isa, Azam News.